Mwanaume ikifika place munapiga mechi na bibi yako ama na mtu, unasikia mtu akikuguza simu tu ni kama unaanza kusikia magic. Hapa unahitaji deliverance na uambie Mungu akuondolee spirit ya ushoga. Si ati niko against anyone. But saa hii ndio trend yenye iko, wanaume wananunua mpaka toys warushwe nyuma ati ni ku have fun. Mwingine aliniambia wake anakuja na karoti mbili, ati kuna kafantasy nataka tu experience. Woi, wanaume wamefika place wanaenjoy kurushwa vitu kwa mkundu. Walai imekuwa serious. Na utasikia kamati ya roho chafu ikisema naongeleleanga tabia mbaya. Wale watu wananiconfessia kila siku, sikosi watu kama tano. Wengine hata ni watu wanaomba wanalia na bado wanataka kusukuma vitu kwa mkundu. Mwingine aliniambia wangu mpaka amenunua toys. Anataka ati nimrushe na mimi anirushe. Mimi nikajua mimi sitajaribu, namwambia nimrushe juu ni yake, simu tu ni yake. Wala hii ni spirit yenye mnastahili muombe kwa sababu imekuwa serious na ndio ina trend. Na before mcomment, mjue ni nini ina trend. Hii shit imekuwa serious na ni worse. Mm? Ikifika place, mwingine aliniambia kwanza alikuwa anapima pima wake akapitisha kamkono na hapo akaona ameseti. Ah, ah. Hey, hey, hey. Aliniambia Esther, mtu tumezaa na yeye watoto watatu, nimekuja kulieleza ako na tutabia twa ushoga, as in hakuna mtu ako na shida na anybody, but walai kama uko na bibi na unaweza kubali kufanyiwa hizo vitu, jua tu uko na ushoga, ni venye hujajielewa. Imekuwa ni serious na kamati ya roho chafu itasema na exaggerate, mfanye research. Hii ni serious na ni wengi. Unaona wale watu kwanza, mnaona wako sawa, ndio wanafanya hiyo shit. Ni mingi, watu ni wengi, hizo cases ni mob sana. We mwanaume mwenye ako straight hawezi kubali kuguzwa na hapo. So ukiona wako unaenda kupitisha kamkono tu hivyo kinjaru, ndio anaiset hiyo ni murife.